Bana, mara baada ya Young Africans kupoteza mchezo wao wa kwanza katika maandalizi ya msimu mpya wakiwa pre-season Afrika Kusini, wamecheza dhidi ya Wajerumani Augsburg na wamepoteza kwa bao 2-1. Jean Baleke akiingia kambani miongoni mwa goli bora kabisa ambayo amefunga siku ya leo. Mchambuzi wa Tanzania Jemedari Said anasema kucheza na Augsburg ni faida kwa Young Africans kuliko matokeo. Young Africans wamepoteza mchezo kiwanjani, ndiyo mtu anaweza kusema vyovyote kwamba wamefungwa na vijana au watoto, lakini wamenufaika sana kupata mechi hii kuliko matokeo walioyapata. Walizidiwa na wachezaji wa Augsburg kwa uelewa kimbinu, tactical awareness, kwa kuwa wenzetu ni wakubwa eneo hilo tayari kitambo. Faida inakuja unapocheza nao tena ukiwa South Africa, ambako wachezaji utakao wakuta huko huwakuti kwenye eneo letu la CECAFA, kwa wingi na uelewa ule ule wa kimbinu. Matokeo yake wanakujenga na kuwa imara zaidi, kwa maana tunajifunza kwa kuona na kutenda vitendo practical, ambayo ni njia bora zaidi kwenye kujifunza. Mechi na nyingine zitakazokuja zitaifanya Gongawazi kuwa imara sana. Walikuwa wanacheza kibinafsi zaidi kuliko kitimu, kwa kuwa wako kwenye mazoezi ya kujenga timu, na hii ndio timu na mechi yao ya maana zaidi kucheza tangu maandalizi yameanza. Usingetegemea miujiza yoyote itokee dhidi ya wakubwa. Mapema sana kuwasifia sana na kuwalaumu, lakini pia msingi ni kwamba wanaweza kuwa timu iliyojiandaa vyema zaidi kuliko wengine kwa aina ya mechi zinazosemwa. Tuone tayari maandalizi bora kuwa mara nyingine yanaanza matokeo bora, nadra kuwa kinyume. Young Africans wanakwenda kuwa na msimu bora zaidi kwa ligi kuu Tanzania bara, kwa maana wamecheza na timu kubwa na maandalizi yao yanaonesha uwezo mkubwa. Jean Othos Baleke, Clatous Chota Chama, Duke Abuya, Aziz Andabwile, wachezaji wote waliosajiliwa Young Africans wameonyesha kitu cha tofauti kwenye mchezo wao wa kwanza. Kumbuka Augsburg ni miongoni mwa timu ambayo level yake ya kimbinu, kiuchezaji, lakini pia tactical awareness ya wachezaji ni kubwa mno kuliko ya wachezaji wa Afrika. Hivyo basi Young Africans kwa hizi mechi ambazo wanazicheza huko pre-season watakuja kurejea kwenye ligi kuu Tanzania bara wakiwa na moto wa kutokushikika, na hata kwenye dabi ya Kariakoo kuna mkubwa anaweza akadhalilika siku hiyo. Timu nyingi zinapaswa kujiandaa vilivyo, kwa maana aina ya wachezaji waliopo Young Africans, aina ambazo mechi wanazicheza kwa ajili ya maandalizi haya inaonyesha ishara bora kwa Young Africans na Yanga bora na imara itakayofuata. Ni mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Saidi akiwasifia Young Africans pamoja na kupoteza mchezo dhidi ya Augsburg, lakini yeye anakuambia mechi waliocheza ni muhimu zaidi kuliko matokeo walioyapata. Hii ni ishara tosha kwamba msimu wa 2024-2025 Young Africans huenda ikanufaika zaidi kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kwa mafanikio, lakini pia kwa aina ya mechi ambazo wanazicheza basi zinakwenda kuwapa kitu kikubwa zaidi kwenye benchi la ufundi, lakini pia kwenye maandalizi ya michezo inayofuata.